Mtazamaji wa Mtinge TV, leo nakusogezea aina 5 za helikopta za kijeshi ambazo ni hatari na zenye uwezo mkubwa duniani. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu Mtinge TV, lakini pia katika mitandao ya kijamii Mtinge TV kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Zifahamu helikopta za kijeshi hatari na zenye uwezo mkubwa duniani. Majeshi mengi makubwa duniani yamekuwa yakishuhudia maendeleo ya helikopta za kijeshi za mashambulizi tangu miaka ya 1940. Ingawa ilikuwa mwishoni mwa miaka ya 1960 ndege hizo zilipoanza kupata uwekezaji mkubwa na kuonekana kama kitu cha lazima mpaka kufikia muongo mwa mwishoni mwa vita baridi. Helikopta za kijeshi ni moja ya ndege za aina yake na ghali zaidi kutengenezwa, kiasi hata majeshi makubwa duniani kufanikiwa kumiliki helikopta chache tu, huku mengine yakiwa hayana kabisa. Helikopta hizi za mashambulizi zilishuhudiwa kwa mara ya kwanza zikitumiwa Soviet na operesheni za serikali ya Afghanistan, ambapo Mi-24 ilipata heshima yake na kutizamwa kama moja ya zana hatari iliyotumiwa na wapiganaji wa Kiislamu. Helikopta hizi za kushambulia zilitumiwa na pande mbili kwenye vita ya Iran na Iraq iliyokwenda sambamba na vita huko Afghanistan, na kushuhudiwa vita vikubwa zaidi kuwahi kupiganwa vilihusishwa mashambulizi ya helikopta. Kutokana na umuhimu na nguvu zake kwenye vita, ifuatayo ni orodha ya helikopta 5 za kijeshi zenye uwezo na nguvu za hadi kushambulia kwa mujibu wa mtandao wa Military Watch Magazine. Helikopta ya kwanza ni KA-52 Alligator. Hii ni moja ya aina ya helikopta zenye nguvu kubwa ya kushambulia kuwahi kutengenezwa tangu kumalizika kwa vita baridi. KA-52 ilianza utengenezaji wa ndege hizo mnamo mwaka 2008 na inakadiriwa kuwa ziko helikopta 155 kwa sasa zinatumiwa na jeshi la Urusi. Helikopta hizi ni ghali ukilinganisha na helikopta zingine zinazotumiwa na Warusi, na watengenezaji wamedhibiti uuzaji na usambazaji wake, huku Misri ikiwa mteja pekee. Ikiwa na aina hizo za ndege 46, K-52 zina ufanisi mkubwa wa kulenga ikitumia injini zinazofanana na helikopta zingine, lakini ikiwa na sauti ndogo inapokatiza ama kupita karibu yako. Ina uwezo wa kubeba mizinga mikubwa ikiwemo KH-31 wenye uwezo wa kushambulia umbali zaidi ya kilomita 1300, umbali wa kutoka Zanzibar mpaka Mwanza, Tanzania, au kutoka Mombasa, Kenya mpaka Juba, Sudan Kusini. Lakini aina ya pili ya helikopta ingine ni Mi-28NM Havoc. Urusi ni nchi pekee inayotengeneza helikopta kubwa na zenye nguvu za kushambulia zaidi moja ukiacha na K-52. Helikopta za Mi-28 ni moja ya zana zake ghali zaidi, ikizidiwa kidogo na Alligator. Helikopta hizi zimekuwa zikitoa huduma tangu mwaka 2009 na zimekuwa zikiuzwa katika nchi za Algeria na Iraq. Kuhusu uwezo wake, inaonekana bora kuliko Apache, helikopta za Marekani ambazo zinaonekana kukaribiana kiushindani na Mi-28. Mi-28NM ni moja ya toleo la aina hizi za helikopta iliyopelekewa kufanya operesheni za kijeshi huko Syria mwaka 2017, na kwa sababu ya ufanisi wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesaini mkataba wa kupeleka helikopta 98 zaidi mpaka kufikia mwaka 2027. Tukiachana na hiyo, tukiangalia aina nyingine ya tatu ni helikopta AH-64E Apache. Kufuatia ndege yake ya kwanza mwaka 1975, helikopta ya kijeshi ya AH-64 Apache ilipitia wakati mgumu mpaka ilivyokuwa tayari kufanya kazi ama kutumia miaka 11 baadaye. Awali helikopta hizi zilitengenezwa kwa malengo ya kutoa msaada wa kushambulia dhidi ya vifaru vya maadui, ikitajwa kuwa na nguvu na uzuri zaidi kuliko helikopta ya AH-1 Cobra na haina uwezo wa kubeba silaha zenye nguvu. Tukiangazia helikopta nyingine ya nne ni Mi-24P Mi-35 Hind. Ilianza kutoa huduma kuanzia mwaka 1972. Mi-24 Hind Imechukuliwa kama helikopta ya kutisha zaidi tangu enzi ya vita baridi na imetambulishwa kuwa na uwezo mkubwa katika mazingira mengi. Ingawa zilikuja kutengenezwa baada ya vita baridi, hazikuwa na nguvu sana kulinganisha na Apache, lakini bado zilitajwa kama moja ya helikopta bora aina yake, huku toleo la kisasa la Mi-24P ikionekana kuendesha mashambulizi kali zaidi ya waasi wenye silaha huko Syria. Hii ni helikopta inayopendezwa zaidi ulimwenguni ikiwa na tofauti kubwa na viwango vingine na inaendeshaji karibu 60 wanaoendesha ukilinganisha na 17 wanaopendelea kuendesha Apache na wawili kwa Mi-28. Lakini tukiangazia ndege nyingine ama helikopta nyingine ambaye ni ya mwisho ni Z-10, Z-10M. Helikopta za kijeshi zinazofanya mashambulizi ya kijeshi zinabaki kuwa mojawapo ya uwanja ambapo sekta ya ulinzi ya China bado iko nyuma ukilinganisha na wenzao wa Marekani na Urusi. Helikopta yake ya Z-10 ikiwa na uwezo mdogo kuliko Apache au aina muundo wa kisasa kama za Urusi, lakini imeshuhudiwa maboresho makubwa kwa utendaji wake tangu ilipoanza kutoa huduma. Faida kubwa iliyonayo Z-10 ukilinganisha na helikopta zingine za washindani wake ni kwamba yenyewe ni rahisi kufanyia marekebisho inapopata hitilafu. Uendeshaji wake unatumia gharama kidogo ukilinganisha na zingine na inapatikana kwa wingi, jambo ambalo linaweza kuwa muhimu na viwango vya juu vya upatikanaji ambavyo vinaweza kuwa muhimu zaidi wakati pengo la uwezo na utendaji wa helikopta hizo na zile za mahasimu wao likizidi kupungua. Na hizi ndio helikopta tano za kijeshi hatari na zenye uwezo mkubwa duniani. Langu jina ni Josephine Tito, Mtinge TV. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa kutumia jina Mtinge TV.
Shule ya St. Joseph iliyopo Mbezi Beach, Africana Rafia inapokea watoto wanaotaka kujiunga na masomo ya awali na msingi. Shule ina mazingira rafiki kwa mtoto, inatumia lugha ya Kiingereza kufundishia, inatoa huduma ya chakula na usafiri wa uhakika kwa wanafunzi. Mabweni yapo kwa ajili ya darasa la 4 na la 7 wanaojiandaa na mitihani. Tunapokea watoto wenye mahitaji maalum na kuwapa haki yao ya msingi ya elimu. Mlete mwanao St. Joseph apate elimu bora inayompa maarifa, ujuzi na kujitambua. Gharama zetu ni nafuu sana. Fika shuleni St. Joseph, Mbezi Beach, Africana Rafia au tupigie simu namba 0713 615 254 au 084 210 110 au barua pepe info@stjosephs.co.tz. Over 20 years of academic excellence.